Safi, mambo.
Shwari.
Safi, za kwako?
Kwa nini umechelewa?
Ah, nilikuwa na shuti. I was shooting.
Bwana, ni time ya hip hop. Sema wewe Sama, umefanya mangoma mengi sana tu wa hip hop, familia yako sana. Washikaji wa hip hop sasa hivi unawaambia nini? Wanasema hip hop hailipi. Kadri unavyofanya kazi na watu wa hip hop umegundua kweli hip hop hailipi?
Uzuri ni kwamba wote nilofanya nao wanafanya vizuri. So I think wao wanapiga hela na wako vizuri, tuna familia zao. Nadhani hip hop inalipa. Yeah. Ni kubadilisha tu mtazamo. Kwa sababu kuna watu ambao wanaamini Bongo Flava hailipi na kuna watu ambao wanaamini wanapata hela kupitia muziki. So yeah.
Hivyo ulisha kupata feelings za kuwa rapper kuchana hivi kidogo before?
Nimeshawahi kutamani. Yes.
Ila hujawahi ku practice?
Nishawahi kupractice. I have songs nimetoa za kurap. Yeah, and I've been rapping Darasa songs.
Okay.
Yeah.
Kama wimbo gani?
Shika.
Bana, kuna ngoma yako ile ya Kiss Me, unakumbuka ulivyoitoa ile? Kuna ile clip ulikuwa unacheza ile kama unataka kupanda ukuta ile. Comment zikawashazia hapa, unaikumbuka hii?
Eh. Walikuwa wanasema ni kama Spider-Man.
Ehe.
Yeah.
Wakasema unakatika kimoyo moyo.
Spider-Woman.
Nataka unipe experience yako kwa vile vitu ambavyo unavifanya sasa hivi mtandaoni, kwa sababu kusema za kweli mtandaoni wewe waga umechangamka sana nowadays.
Okay.
Ile ilikuja vipi ile na reaction za watu wakiwa wana diss kama vile huwa unazipokeeje wewe? Yani ndo watu wanaanza kudiss pale, ah, ndo unafanya nini hivyo?
Uzuri mimi nimeanza kudisiwa toka zamani. Sasa hainisumbui. Ukiamua kuwa kioo cha jamii lazima watu wakudisi hata uweje. Sababu nina uhakika hata wasanii wakubwa wanadisiwa, wanaongelewa vibaya, wale wa Marekani. I'm talking about the biggest artist in the world.
Sure.
Wao pia wanasemwa vibaya. It's normal. For me, it doesn't bother me as long as wanajua wanafuatilia content yangu, wamependa, it's fine. Yeah.
So Maua ana prefer masuala ya stunts na kiki ama kuzungumzwa kwenye mitandao ni moja kati ya strategies ambayo inakupeleka mahali?
No. Hapana. Kwa sababu sio kitu ambacho pia nakiweza. Sio kwamba sitaki kufanya tu peke yake, yani siwezi.
Japata wataalamu. Machawa nini?
No, yani siwezi kufanya kwa sababu hata yani it doesn't look like me. Yani hata nikienda na unaenda force you, unajua
Oh.
Si ndio?
zile, yeah, but I'm not the person, I'm not the kind of person that would like to labda kiki na nini. Lakini kuonesha the real me in the world, yani watu wanijue kwamba mimi nikoje nikiwa katika maisha ya nyumbani, kuna vitu siwezi, kuna vitu naweza, ile tu kwamba niko mimi na authenticity yangu. Ndio hivyo ninachokifanya, lakini sio kwamba natengeneza stunt or anything.
Si ndio?
Yeah.
Wakati unafanya challenge ile uliandika kwamba kwa kweli sijawahi kuwa na mwanaume mwingine zaidi ya mwanaume wangu. I can't wait to marry him. Za kweli hizo kweli?
So kweli.
Yo, ya anajishangaa. Vipi tena?
Wewe sio mimi.
Au kuandika wewe?
Wewe sijaandika wewe.
Si huyu hapa Sama lakini.
Au wewe sio mimi.
Au account yako ana control watu wengi.
Amna.
Aliandika nani sasa?
Huyo sasa sijui atakuwa nani. Huyo atakuwa fan page.
Ah. Wa Maua Sama.
Mimi sina mwanaume.
Upo single?
Na upo single.
Na hujawahi kuwa na mwanaume?
Sijawahi kuwa na mwanaume.
Toka umezaliwa?
Bana bana. Mimi nakumbuka wakati wanafanya Nionyeshe na Alikiba.
Bwana sana.
Kuna vitu vilitokea katikati. Tukizungumzia hiyo scenario ya kwamba yuko single na nini. Ulikuwa huru kiasi gani? Kwa sababu niliona aliweka profile ya Alikiba, alafu kuna watu wakawa wanajadili kwenye dhana mbili. Ya kwanza ikawa ni kwamba inaonekana kama ni promotion ya ngoma, lakini pia ya pili ikawa wanaileta kwenye masuala ya mahusiano. Ile kwako ulikuwa una plan nini?
Ah, jamani. Mimi namkubali tu Alikiba, nampenda. Na kila siku nasema nampenda Ali jamani.
Okay. Unampenda vipi? Yaani kuna mtu ambaye akisikia ama wanasema anasema Alikiba anampenda, hakuelewi.
Mbona umedoubt hapo kwenye unampenda vipi?
Yaani kuna namna.
Nampenda.
Tudili pale kwenye unampenda vipi ndo pazuri.
Anakusikiliza sasa hivi Alikiba.
He's attractive. He's handsome, he's tall.
Oh.
You know, rangi nini. Yeah, mimi napenda weupe weupe wenye rangi.
Gosh, watu kama sisi.
Bwana.
Lakini he's my brother.
Okay.
Yeah, lakini I'm just admiring the creation of God.
Okay.
Si ndio? Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Moja ya vitu ambavyo umewahi kuviongea pia na kuvizungumza mara kadhaa ni kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mama yako amekuwa akikwambia mara kadhaa ni kuhusiana na wewe kumpelekea mjukuu. It's been a long time up to this time now.
What's popping? Mjukuu anakuja lini na au yupo? Kwa sababu katikati pia nimekutana na stories zako, mara una mimba ya miezi 3, mara kienda kikarudi. Tuambie sasa tupange.
Niombee Mungu niolewe. Nikiolewa inshallah taleta mjukuu.
Hadi uolewe.
Niombee Mungu. Yaani niombee kwa kweli. Kuna watu wanaolewa wanaachika, sio wengine tuko hapa hapa. Kwa hiyo natakiwa mniweke kwenye maombi.
Okay. So inakuia ugumu gani kupata selection ya mtu sahihi wa kuwa naye kwenye mahusiano ukilinganisha na status ya Maua Sama ambavyo ilivyo?
Ngomba nataka vipengele vya mwanaume gani?
Nachokimaanisha ni kwamba kulingana na watu ambao wanakutazama wewe kama celebrity, unapopata mtu sasa kusema kwamba wanaingia naye kwenye mahusiano, inakupa ugumu gani kuamini kwamba huyu amekuja kwamba tuanzishe familia au amekuja kwa sababu mimi ni Maua Sama?
Si utamjua tu alivyokuja. Unajua huyu hajaja kwa familia. Uzuri inakuwaga wazi, sema tu mapenzi yanakuwaga yanazidi kidogo namna ambavyo tunatakiwa ku, yaani si niseme mapenzi yanazidi ukweli. Unaweza nikaamua kuwa na mtu sababu nampenda, lakini sio kwa sababu yeye ananipenda.
Inatokea hiyo. Bwana, hivi ile location unawekaga kwenye location yako ya JWTZ ile waga ni wapi pale?
Ile noma. Ile noma.
Si ni sehemu mtu akiposti anaposti sehemu alipo.
Ah, ile location umeshaiweka sana.
So mara nyingi unakuwaga pale
Unajua nasomaga ile location naonaga pale
Sinajua labda pengine napita au nakuwepo pale.
JWTZ Military Base Lugalo. Hapo chimbo lako, maeneo yako kujidai.
Lugalo pale.
Bwana, watu washakamatwaga pale naambiwa, wewe vipi ukikutana na
Sasa si unakamatwa ukiwa na makosa. Mimi sina makosa, mimi nakamatwa wapi?
kale unakaa wapi?
Mimi nakaa wapi? Nataka niseme hapa na nakaa wapi? Unataka watu wanijazie shati.
Ah, kwa sababu muda mwingine naonaga umeposti kitu saa 6 za usiku, location hiyo hiyo JWTZ.
Alafu location inasoma pale pale. Huwa inanitisha.
Sio lazima niwepo. Sio lazima niwepo pale. Sio lazima niwe naishi hapo kupost.
Ah.
Naweza nikawa nimeenda mara moja au nimeenda kusalimia au niko hapo au pengine ndo naishi hapo.
Kumsalimia nani?
You never know.
Unaenda kumsalimia nani pale?
Oh.
Wewe nini wewe?
Unaenda kumsalimia mtu kambini?
Hata kwani kambini ni kambini. Si pana makazi ya watu pia kambini.
Ah, bwana wewe.
Pia pana sehemu za burudani kambini.
Hao ni miongoni mwa ndoto
Pana ulinzi kambini.
ambazo Maua Sama alishakuwa nazo pia, kujiattach na sampuli ya watu kama wale.
Si ndio?
Unajua pale ukipata kwa mfano kama ndo mimi nikaolewa na mtu mwanajeshi. Nisanga kuna mtu anaweza nisogelea.
Kwa nini?
Si unajua kuna kitu fulani hivi. Yaani napenda mwanaume awe,
Sasa unanielewa sasa hivi, eh? Ndo aina ya mwanaume ambaye anamhitaji sana.
yaani mwanaume awe, yaani awe ugali
Kama mimi hivi.
kilo 3, maji nusu kilo.
Si ndio? Maji ya uhai anapiga vingapi kama hivi?
Acha ninywe maji.
Haya maji ya Kilimanjaro.
Maji nusu kilo.
Haya maji ya Kilimanjaro haya inabidi anywe kama vikopo vingapi huyo mwanaume anakula? Ugali kilo ngapi?
Kilo 3.
Ugali kilo 3. Haya maji anapiga mangapi ya Kilimanjaro?
Siwezi kuwa nafahamu.
So nafikiri naendelea kwenye hizo sifa. Ni vitu gani ambavyo wewe upo addicted navyo vidogo vidogo sana ambavyo Maua Sama yeye ndio yupo addicted navyo sana?
Sina addiction, I think.
Bwana.
Sina addiction. Napenda kusoma, soma, so kujifunza vitu vipya. Labda that's the thing I know I like now. Lakini sina addiction. Lakini sidhani kama na addiction. Sinywi pombe, sinywi chochote. So I don't think pombe hizi sinywi. Sina addiction.
Unakunywa bwana.
Sina addiction sasa. Kwani lazima niwe nakunywa pombe afu ndio na addiction?
Ah, unakunywa kidogo.
Sina addiction. Wewe vipi?
Hivi ni unahisi ni kwa nini huwaga inakuwa ni picha mbaya kuonekana mwanamke ni mlevi? Yaani ukishaambiwa unaweza kuwa ni mshikaji ukaambiwa ah, yule mwana mlevi, Pure Magic mlevi, anakupiga zake vyombo fresh. Ila ikaonekana kwamba Maua Sama ni mlevi.
Ila sio kweli, nakanusha.
Yaani kitendo cha kuonekana kwamba ni mwanamke afu ni mlevi, umeshapoteza sifa.
Sifa unapoteza vipi? Si ndo sifa ya mlevi.
Hatari.
Ndo sifa yenyewe sasa hiyo.
Kumbe ukiwa mlevi nayo ni sifa.
Kila kitu ni sifa. Inategemea sasa ni mbaya au nzuri. But ni sifa.
Nataka uniambie kwa upande wako wewe, kwa kuangalia soko la nje sana kwa sasa hivi, na nishaonaga story mbalimbali ikitokea wewe that time umetoa ngoma yako, comment za kina Timbaland na vitu kaa hizo. Sasa hivi imetokea pia, naona kuna baadhi ya wasanii pia wakiwa wanasema pia wamefanya kazi na Brothers wa Mbele vile Kinyamwezi. Shida inakuja pale ambapo hizo kazi hadi leo zinaonekana hazitokagi. Ni kwamba huwa wana appreciate kile mnachofanya, lakini when it comes kwenye biashara zao inakuwa ni ngumu kiasi gani kufanya nao?
Wana tu system ngumu za kufanya ambazo inabidi usubiri sana, inabidi yani si unajua mtu akishakuwa Wewe ndo unamhitaji, inabidi umfuate kutokana na anavyotaka. Kwa hiyo inakuwa kuna system ambazo inabidi usubiri, ufuatilie. Kuna vitu inabidi ukamilishe. It's very easy to work with any artist in the world, lakini inatakiwa kwa mfano kama sasa hivi if I want to work with Beyonce, lazima nihakikishe niwe na budget inayoweza ku meet nani brand ya Beyonce.
Okay.
Niwe nina kuna vitu ambavyo inabidi ufanye, labda yeye mwenyewe tu aamue kunibariki, unaelewa. Lakini when it comes to artists za huko inabidi ujipange when it comes to that, but wako very open to work.
So nataka kuzungumza kwamba wakati Timbo ama Timbaland anakucheki kuna vitu ambavyo alihitaji pengine kwenye issue za kufanya kazi.
No, Timbaland amevutiwa tu na namna anafanya kazi, sababu yeye pia ni producer.
Okay.
So he's very and he's a, sijui niseme ni mtu ambaye huwa ananisikiliza. I asked him for advice na vitu kama vile, we talk like that.
Okay, so wewe hujawahi kuonyesha nia ya kutaka kufanya naye kazi?
Tunayo.
Maybe.
We talk, I send him my songs. Kila siku ananiambia nitumie nyimbo, namtumia, and he's like that, yes.
Okay.
Yeah.
Yes, ulishawahi kuwa nominated kwenye tuzo za Trace Nigeria 2018 kama sikosei. Ikionyesha kwamba ni viashiria vizuri kwenye game yako kwa maana ya kupiga steps kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah.
Tukisema Maua Sama aweze ku rank ama kutengeneza graph ya muziki wake tangu anaanza So Crazy mpaka sasa hivi, unaweza kaiweka vipi hiyo graph yako?
It's a very long, hard, easy, successful, all together kind of graph. Unaelewa, kwa sababu kuna growth, kuna maturity, kukawa kuna some sort of a struggle, but inaendelea, unaelewa. But the truth is hakuna kitu kirahisi.
Okay.
Yeah, so you have to put in work. Namna ambavyo naweka kazi ndo namna ambavyo you see me grow. So as long as kuna growth, that's what matters to me. So hivi direction iko international and as you can see watu wamepokea kazi, wamepokea wimbo, so yeah.
Si ndio?
Okay.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Watu wengi nimeona comments zao wanakuwa wakikusifia sana. Ukipiga mashairi ya Kiingereza vile. Ah, Sama huko ndo sehemu zake.
So crazy yale.
Huko kila anatuchanganyaga tu. Unajiona ukiwa na muendelezo wa kusema sasa hivi kumbe hizi yokote yokote nini hizi piga chini sasa tukomae huku kwenye madubu naye.
Piga chini.
Tunachanganya, huwezi kuacha moja kwa moja kwa sababu lazima kuna mashabiki wa Swahili ambao hawaelewi lugha na kuna ambao wananielewa namna ambavyo mimi naimba Kiswahili zaidi, na pia kuna wale ambao wananielewa mimi nikiimba Kiingereza. Kwa hiyo nitakuwa nawapa vyote. Unaelewa ya.
Kiki gani wale zinakushtua ukipita kwenye mitandao?
Kiki. Kiki gani? Ah, mimi wala sifuatilii mambo ya watu, lakini huo ni labda kama kikiwa yani mpaka watu wanazungumza like kila unavyoenda ina make sense. Huwa Haji Manara ako vizuri.
Ana kitu.
Mpaka watu wanaweka foleni, ako vizuri.
Bwana we.
Yeah.
Kwa sasa hivi nimeona by the way kwa celebrities, ujue ukishakuwa star, ukishakuwa kioo cha jamii, watu wengi wanakuwa wanakuona wewe sana. Inawezekana mtaani watu wanafanya sana matukio ya namna hiyo, lakini wewe ndio unakuwa unaonekana sana. Mfano umeona ameongelea issue ya Haji Manara, pia ni miongoni mwa brothers wetu ambao wanatuwakilisha vizuri sana katika upande wa kuoa na kuacha na vitu kaa hizo.
Yeah.
Zailisa pia the theme, lakini ukija pia kwa bwana dadako nani Esma Platnumz, hadi sasa anamiliki ndoa ya 5 kakaangu.
Ndio.
Unaambiwa sijui unaelewa vizuri.
Noma,
Inaonekana kama kuolewa na kuachika, kuoa na kuacha imekuwa kama fashion, watu ndo wanaenda hivyo. Kwa upande wako wewe, unaona kama wasanii kwenye engo hiyo mnakuwa kama mnapotosha umma, mnapotosha mashabiki, mnawakosea mashabiki, au ndo inabidi tuende hivyo?
Sasa mashabiki wenyewe wanaongoza kwenye kuolewa na kuacha. Basi tu sababu vipo active, labda hatuwezi kuviona, lakini it's very normal. Mimi naamini kwamba kama hamwezi kuwezana mnaachana, sababu you can't be afraid of divorce. You get the point.
Oho.
Yeah, you can. J-Lo ana divorces ngapi?
Za kutosha
Role model.
Za kutosha kabisa, lakini ako vizuri, anaendelea. And hata juzi Kanye West na Kim wamefanya divorce. Hapo usikute na nyinyi mnasubiri Beyonce na Jay-Z wafanye divorce.
Wa break up alafu mtangaze.
But akifanya Esma mnaona amesha divorce tano. It's normal as long as she's not happy. I'll divorce tu hata zikifika 50.
Kwako wewe iko vipi? Kwa sababu
Sasa unajua kuna hizo ambazo umeona ukiongelea mtu kama Kardashian na mtu na mzee mzima Kanye, unaona kabisa yani watu wamekaa yani almost more than 5 years. Unajua zile. Hapo unaona tuna Esma sijui Zailisa.
Zailisa na Dula waliachana wiki haijaisha baada ya kuoana.
It's okay as long as they are hawaendani au wameona kabisa kwamba hii this was a mistake. Unajua kwa sababu wewe sio wewe unaenda kwenye ndoa, ni Zailisa na Dula. Sasa kama watu hawaendani, hawafurahii ndoa, unadhani kuna ndoa?
Sawa bana, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwa Maua Sama. Sijawahi kufikiria kama una dream kwenye hicho, pengine unaweza kutusaidia. Mwana FA ni moja kati ya watu ambao walikuonyesha njia kwenye muziki na amejihusisha na masuala ya siasa pengine. Maua Sama kwa wewe inaweza ikawa ni moja kati ya inspiration, pengine tutarajie pale Moshi tukakamata jimbo letu maybe kwa uchaguzi ujao.
Well, I'd be happy to do it.
Okay.
Lakini kwa sasa sijawaza bado.
Haujawaza. Ni vitu ambavyo hujawahi kuvifikiria kwenye akili yako kwa maana ya kudream kwenye masuala ya siasa maybe.
Unanionaje napendezea yani kufanya siasa?
Kwa sababu ya kile ambacho unakifanya unawakilisha watu wengi na tumekuwa tunaona una attitude fulani unaweza kuwakilisha wanawake. Sisi tuna kinara pia ya ATV ambayo ni kampeni inahusisha masuala ya kike.
Umeona?
So tuna imani wewe unaweza ukawa na moja kati ya mtu ambaye unawakilisha vizuri pia kwenye siasa.
Yes. Nadhani naweza kufanya. Naweza.
Okay.
Yeah.
So tutarajie pengine.
Lakini sijajua for now, nadhani ni mziki kwanza. And kama mnavyoona tuko kwenye sasa hivi tuna Sama Music, ndo kampuni lakini pia ni label. So maybe in the future tutakuja kuwa na wasanii, lakini for now tunajaribu kumpush Sholei.
Okay.
Ako na kazi zake na anaimba nyimbo zake. So yeah, that's why we came with her today.
Sholei kipepeo.
Okay.
Sholei Kipepeo.
By the way, shamuona same same hivi safi.
By the way, Sholei mimi ndo crush wake ujue. Watu wanaona aibu.
Okay.
Haya, umekutana na mimi live sasa leo ehe. Sema chochote.
Sholei umekutana na
Sema maskini ya Mungu. Mtoto wa watu mashallah. Wana Sama, nataka tumalize kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wakitamani sana kukuona wewe ukifanya kazi na Nandy. Mshafanya back in the days na vitu kaa hizo, mshakuwa familia THT pale, unyama kabisa. This time around hamuonekani mkiwa pamoja. Watu wengi sana kibongo bongo wana imani kwamba mimi nikimunfollow Pure Magic sasa hivi kwa sababu tunafanya show moja.
Hakuna shughuli.
Hawaongei, wameshakuwa na bifu. Kwako wewe pia ulifanya hivyo. Kila mmoja hajamfollow mwenzake, kila mtu anaendelea na shughuli zake, kinyamwezi kabisa. Watu walishazoea kuwaona nyinyi kama familia back in the days. Ni kweli THT iliwafanya nyinyi muwe washikaji, lakini kila mmoja alivyoenda na shughuli yake, ushikaji ukafa.
Amna. I think ni kwamba tu life happened, but I'm not sure, yani hakuna tatizo kati yangu mimi na Nandy, and I really love her work. Anafanya vizuri sana. And I listen to her music and she supports my music, I support hers. It's fine.
Unahisi kwa nini watu wanaamini na wanajaribu kuwaza ya kwamba wewe na yeye mnaweza mkawa mna tofauti?
Ni kwa sababu tu kuna ule usanii wa kike ambao kwa miaka yote ilikuwepo, ni kwamba watu lazima wawe wanachukiana. As for me, I don't hate her and I don't think kwamba yeye pia ananichukia. Yeah.
Safi.
Tutegemee kazi za pamoja. Watoto wa THT familia kabisa nyinyi.
Yeah, kama, yeah. Yeah, I'd love to work with her, yes.
Safi sana bana. Kuna wadau wamenituma bana, wanasema wanahitaji dude lingine na Harmonize kwa sababu Harmonize amegonga dude na Bobby Shmurda hapa, I made it, lakini pia ni Take remix iliweza kufanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa natamani kusikia pengine huenda kama kuna mipango chini chini na afu watu hawajui pia. Wewe na Harmonize vipi? Hamjafikiria kufanya kitu?
I would love to work with her, him too.
Okay.
Ikifika muda tutafanya kazi.
Si ndio? Bana, asante kwa mshikaji wetu ambaye unaendelea kutusikiliza. Umeniandikia pia kupitia 0683 8029 66. Kinyamwezi kabisa, muda ni mali, ni time ya dondoo za michezo. Kakangu Justin Kesi anagonga gonga pale sana mlango, naogopa hapa, natetemeka sana. Sama, nafikiri tutapiga mastori mengi kupitia E-News baada ya hapa. Kwa hiyo washikaji zangu tulia hapo kabisa na kwenye tinga namba moja kwa vijana. Zamani ni hadithi ya nani ambayo ulikuwa unamwambia akupende kama zamani? Sasa hivi penzi limelega.